Anymore. The fear that we had, the fear that we had imeshakimbia. Ishaenda. Now we can stand before the police and tell him or her whatever we want. Eh? Na tumwambie, if you know you are a man enough, eh? Or you know wewe ni, yani umesomea, wewe ni pro, eh?
Shoot.
Chukua tu hiyo gun uko nayo, nimekupea ruhusa, shoot kwa kichwa nikufe. Kama unaona uko na power sana ama umepewa order from above. Do, nimekupea ruhusa, shoot. Sawa? Because mnatumiwa na hamtaki kuambiwa mnatumiwa. Askari, wacha nikwambie, there is something that you should not come with it at hapo. Yaani nyinyi inafaa mkue side na side. At least you, for me I will just tell you, kama mnaona ni lazima mkue kwa maandamano na hao watu na hamtaki kuwasaidia kuandamana, why can't you just go? Msing'ang'ane na waandamanaji. Kitu yenye mnafanya, chungeni tu vitu za wenyewe zisiharibike. That's all. Kama ni kwa maduka, pangeni laini kwa maduka, wasiguze, wakae kwa barabara, wasiharibu vitu. It's okay, lakini msiguzane na wao. Hata mnawaambia waende, mnawaonyesha venye wanaenda. But you are there. Mmekuja na vitu wa machozi, eh? Mmekuja na tear gas, mmekuja na bunduki. Ish. Mmekuja askari 200,000. Mmewekwa kwa watu hata hawajafika 100. But then wanaangalia unasema it's like sometimes mnakaa machizi fresh. Sasa watu askari lori mzima na watu wenye wamesimama hapo wana protest ni watu watano. Ni wakazi gani? Askari wanakuwa wakazi gani hapo? Like the ones who wenye walikuwa pale before the maandamano ya finance bill wenye walikuwa wana find justice for Albert. Walikuwa so few people that you can count 1 2 3 wenye wako hapo. Lakini ukiangalia askari wenye wamesimama hapo, sasa hawa ni wamebeba rungu, wamebeba shield, wamevaa helmet, Sasa nashangaa sasa hawa wenye wamenini hivi. Na sisi tuko na bunduki. Sisi hatuna bunduki hata ya kuwali.
Hatuna bunduki.
Hatuna, hatujabeba silaha yoyote.
Hatuna silaha yoyote.
Lakini nyinyi mmebeba rungu, mmebeba chuma, mmebeba shield, mmebeba sijui nini, mmekuja mmejipanga. It's like you are coming to fight with giants.
You're coming to war. This is war you're coming.
Which war? Do you want to fight with yani? Yani, hey.
How?
Watu walitoka wapi hawa jamani? Nyinyi mlizaliwa kama wengine kweli? Nyinyi mnaumia tu venye sisi tunaumia. Don't pretend hamuumii.
Life is the same. The same way nakosa unga, the same way nakosa vitabu, the same way nakosa school fees, the same way nakosa madawa. It's the same way unakosa.
Hata unaweza pata wewe umelipa school fees kushinda huyo askari mwenye anakupiga risasi na kukurushia tear gas.
Juliani Backward said, Akarao anarushia mwalimu tear gas, mtoto wake anafukuziwa school fees.
Eh?
What is that? What is that?
Aibu kwa nani sasa?
Aibu kwa polisi. You should, unavyosikia hapa kosa anavyosema, unafaa uprotect the person who is protesting. Unafaa ukuwe like umesema chunga mali ya umma isije ikaguzwa, because there are some people who are just bad apples. Sawa. Make sure we are evil peacefully, as we say reject finance bill, as we say Ruto must go, as we say justice for Albert and every other fallen mashujaa wa Gen Z, as we say that, you should be there escorting us. Come on the 25th of June, huu mwezi, as it is my birthday. My birthday imeplaniwa vitu nyingi sana. Sawa, a lot of things, but it is good though. I would feel good spending my birthday on nini, kwenda kupeleka maua. Yeah. So as we do that, lead us to parliament. Let us give out the petition. I think the Kenya School of Law, I think someone from there atakuwa anapeana nini? Anapeana hiyo inaitwaje? Hiyo petition. Protect us. Guard us. Because what we are doing is constitutionally allowed. It is our rights. It is. Hakuna mtu kwa ametoka, hakuna. Unajua ile moment utaona sasa umeanza kutaka kuja kumchapa na unachukua hiyo mti ni kugonge nayo na mawe. Lakini the moment where you're letting me walk peacefully, then it won't go there, because violence has never solved violence.
Violence has never, it will never, people. I do hope we find different means to deal with these issues, tafadhali.
Askari. Yaani mpaka mmeimbiwa. Mmeimbiwa wimbo, Kasonga ameimbiwa. Askari wameimbiwa. Mwenyezi Mungu aliwaumba kweli? Ndio maana Wakenya wanasikitika sana. Ni mbona waliwachagua? Ni mbona waliwaeka pale? It's like you are not normal human beings. You're just certain people that even we don't understand. Where are you? Wanaitwangaje? Wale wanakujanga from nowhere, from other nini? Other dunia ingine, other world.
Aliens.
Ni kama sasa hawa maaskari na the government, they are not from this world. Ni kama walikuja tu, walijipata tu. They don't understand even why they are here in Kenya. And that's why wanakuja wanatutreat venye akili zao tu zinawaambia. Sasa hii president inafaa kuwe kipaumbele. Anaambia Gen Zs, we wanna know who killed Albert and why was he killed?
We wanna know why. He is the president. Anafaa kufika pale stage ya kuwe like bro bonga. Kila mtu, wewe kwanza tuanze kwa Murkomen, shuka, mkwange ndani saa hii. Mkue ndani. Mkue ndani saa hii mpaka tujue nani alofanyia shughuli. That is just as that. He is the president. He's got all the power.
Yani, baadhi ya askari wanapitia shida mingi sana. Like nimekuwa nikipass through nini documents fulani.